J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4.
Simba sisi hata tukila nyama tunalizika, tule biliani, sio nyama. Kwa Yanga hata wakila biliani, wakila miogo. Mimi nimekuwa leo miogo, si tukani miogo, niko kulia kwa miogo, lakini fukara hata kila miogo baba, miogo si miogo tunakuwa ndo tumefanyeje tule, lakini ubwabwa nazi una raha yake, nyama ina raha yake, sawa baba.
Ni kama ya matokeo yamekufurahisha kweli.
Miogo chukuchuku mimi si tukani niliyokulia kwetu sisi, ukifika miogo chakula, miogo chakula. Naambia ndo mashabiki wa Yanga au watani wangu, hii ni kilabu bingwa, hii ni kilabu bingwa, sio shirikisho. Watu ambao wameingia best loser, watu ambao wanashuka daraja. Hii mashabiki wa Yanga nisikilize kwa makini. Hii ni kilabu bingwa na shirikisho kama sungusungu, yani kama kwenye serikali kuna wanajeshi, kuna polisi wa kawaida na kuna shirikisho, yani ambao hawajapitia kwenye uaskari, wagambo, hata kutoka hapo, hata kwenye wagambo hawajapitia. Ndio kama Yanga, hata kwenye wagambo hawajapitia. Ulinzi shirikishi ni sawa, Yanga ni sawa na ulinzi shirikishi. Yani ngoja basi.
Bigi, kwa namna ambavyo
Sawa na ulinzi shirikishi. Hii ni klabu bingwa sawa?
umemuona Al Ahly lakini alivyokuwa anacheza. Al Ahly ndio anacheza naye ni sawa?
Ali.
Huwa leo na yule anacheza na wewe.
Yeye mimi hajafungua booster leo.
Eh?
Hajafungua booster.
Angefungua booster.
Yeah, hajafungua booster. Yaani wa leo ambaye alikuwa anahitaji ile Federation Super mashindano yaliyopita na wa leo. Al Ahly ana hesabu yake. Ondo amen om ondo amen om away om away om away. Al Ahly mashindano ya klabu bingwa anachonga leo. Away asifungwe achukue pointi moja, nyumbani achukue pointi tatu. Kwa hiyo Al Ahly kashinda. Awe hadi Al Ahly anapoingia kwenye mashindano haya tu. Ugenini asifungwe. Ugenini shida yake achukue pointi moja, nyumbani achukue pointi tatu. Al Ahly leo kashinda.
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 Nafasi ya mtani robo.
Akipata mtani, na hapa namba zangu ya simu.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Akishinda mtani anipige makofi na mpatie namba zangu.
Kwenda robo. Nani sasa kupiga wote au?
Yoyote.
Bigi.
Yoyote.
Bigi.
Yoyote. Nimtajie namba zangu.
Watajie.
0654 31 71 70.
Kwa hiyo waje kupiga makofi.
Ya. Waje hata mawe.
Zako Kisugu alisema hivyo hivyo na Sekimemosa hajaonekana.
Kuna Medeama. Kuna Mafarao. Awe. Yanga na kwa kutamkia unajua mpaka leo. Yanga yuko mkiani yani. Yanga yuko kutamkia. Mpaka juu kwa.
Sawa, kwa upande wa timu yako unaiona nafasi ya kurejea na kuwa miongoni mwa timu ambazo zina robo finali?
Simba. Hivi nimepata sare ugenini. Nashindaje kushinda Benjamin Mkapa?
Matokeo yako unajua. Mechi inayofuata Wydad Morocco.
Wydad anapajua Benjamin Mkapa kama ni wapi?
Sasa ndio Morocco kwanza. Au Morocco
Yaani Mohamed wa tano mimi sio mgeni. Mohamed wa tano. Mohamed wa tano. Napajua vizuri. Napajua jinsi ya kuingia mguu wa kushoto au mguu wa kulia. Napajua vizuri. Napata pointi moja na kuja kumua Benjamin Mkapa, anakuja namuua, naingia.
Sawa bana. Kwa kumalizia tuzungumzie timu yako kidogo. Kocha unamzungumziaje mechi yake ya kwanza?
Kocha wetu wa Simba Sports yuko vizuri, lakini wachezaji tu. Wachezaji wa Simba Sports bado kuna nafasi clear wasitumie. Mchezo wa mpira ni mchezo wa mikosi, mchezo wa makosa. One chance one mistake, one mistake. One chance one mistake. Wachezaji wa Simba bado kuna nafasi hawazitumii.
Hawazitumii.
Wachezaji wa Simba bado kuna nafasi. Kama ingekuwa wanatumia one mistake one goal, one mistake one goal. First half ilikuwa tunamaliza mechi.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.